ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى حق التقوى، واتقوا النار فإن أجسامكم عليها لا تقوى، واحذروا المعاصي لتجتنبوا أسباب سخطه ولتنالوا الجنة نعم المأوى. عباد الله، روى الإمام الطبراني في الكبير عن المقدام ابن معدي كرب رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قام فينا، قال أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قام في الناس فحمد الله وأثنى عليه، ثم قال: إن الله يوصيكم بالنساء خيرا، إن الله يوصيكم بالنساء خيرا، إن الله يوصيكم بالنساء خيرا، فإنهن أمهاتكم وبناتكم وخالاتكم. إن الرجل من أهل الكتاب يتزوج المرأة وما يعلق يدها الخيط، فما يرغب واحد منهما عن صاحبه حتى يموت هرما. وفي الصحيحين عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كمل من الرجال كثير ولم يكمل من النساء إلا آسية امرأة فرعون ومريم بنت عمران، وإن فضل عائشة على النساء كفضل الثريد على سائر الطعام. قال النووي رحمه الله: وفي هذا الحديث ملاطفة النساء والإحسان إليهن والصبر على عوج أخلاقهن واحتمال ضعف عقولهن وكراهة طلاقهن بلا سبب، وأنه لا يطمع استقامتها. انتهى كلامه رحمه الله. أيها المسلمون، Hizi hadithi mbili zatupa baadhi ya fawaid kuhusu kiumbe ambacho ni mwanamke. Hizi hadithi zatuonesha kwamba al-aslu fil mar'a al-iwaju fil khuluq. Al-aslu fil mar'a al-iwaju fil khuluq, ni jongo kwenye tabia, si maumbile. Maumbile za kuwa yamekamilika, lakini ujongo wa mwanamke uko kwenye tabia, si maumbile. Maana maumbile za kuwa kamilul khilqa, lakini naqisul khuluq. Kwa hivyo mambo mawili ndio asli kwa mwanamke. Ndio mwanamume afahamu tangu akioa anaenda kuonana na kiumbe gani. Ni kiumbe ambacho kwamba kina jongo kwenye tabia. Sitarajia atakunyokea kwenye tabia zake, lazima atakuonesha usumbufu. Hii ni asli. Na faida pili, hadithi yaonesha anna al-aslu fil mar'a dha'fu al-aql.
Dhaifu al-aql, ni mdhaifu wa akili. Sasa wewe pindi unapooa unachagua mwanamke, wewe wasema umechagua mpaka waona huyu amekamilika kulingana na wewe. Lakini usisahau kwamba hizi kasoro mbili hazimwepuki kila mwanamke. Adhafu fil khuluq, udhaifu wa tabia, wadhafu fil aql wa din, na udhaifu wa akili na dini. Haya mambo mawili kila anayeamiliana na mwanamke lazima yaweko kwenye macho yake. Asione mwanamke ni starehe tupu, la budda min as-sabr min hadhihi al-umur. Kwanza. Thaniyan, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi ametupa wasia kwenye hii hadithi ya Al-Miqdam radhiyallahu anhu, inna Allaha yusikum bin-nisa'i khaira, akakariri hii jumla mara tatu. Allah anawahusia kwa wanawake khaira, yani waonesheni tabia nzuri, ndio maana khaira. Amilianani na wao na khuluqu nzuri, kwa sababu wao ni wasumbufu wa tabia. Na ndio maana mapema ukaambiwa mara tatu, inna Allaha yusikum bin-nisa'i khaira, mara kwanza na mara ya pili na mara tatu. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke ni msumbufu wa tabia, ni mjongo wa tabia. Hata ukamnyorosha hivyo utakuta shakwenda jongo. Kwa hivyo haya mambo la budda an taqilaha, wewe kama mwanamume toka uenda kuoa, hata ukabadilisha ukamwacha huko ukatafuta mwingine, yale yale yako hautayakimbia. Kwa hivyo hayakimbiliki, ni ukae na wale waliojalia kukaa nao, unyoroshane nao pole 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 pole. Wa ila kubadilisha utamaliza wanawake wa mtaa mzima, utoke mtaa huu uende mtaa wa pili na yao yao, hakuna faida yote. Falhikma ni utumie hilm na sabr, ndio utaweza kuthubutu kwenye maisha kama haya. Kisha Mtume akatupa mfano wa ahli kitab, lakini huu mfano ameutaja atakatuigize. Asema inna ar-rajula min ahli al-kitab yatazawwaju al-mar'a, mwanamke katika ahli kitab, wale ahli kitab lakini wale wazuri waliongokea kitambo, walikuwa katika wao wale wema wao wakioa mwanamke, wama ya'laqu yadaha al-khayt, kwenye mkono wake yule mwanamke akimuoa haujabeba hata uzi wa kushona, hakuna hata uzi kwenye mkono, hana hata uzi mwanamke. Shahada hii ni kinaya, ulama sema ni kinaya anil faqr, ni kinaya kuonesha ni mfukara, hakumiliki chochote, hata uzi wa kushonea hana pindi anapomuoa mwanamke fakira. Waqala alulama wa hiya kinaya anis sighar, ni fumbo kuonesha ni wasichana wadogo alafu mafukara. Akamuoa, lakini baada ya kuoa wa ahli kitab, asema Mtume صلى الله عليه وسلم fama yarghabu anha, hamchukii tena yule mwanamke baada ya kumuoa, hata kama ni fakira, hata kama ni saghira mdogo, atamlea, atamstahimilia ule udogo wake, atamstahimilia na ufukara wake. Asema ma yarghabu anha yarghabu wahidun minhuma an sahibi, kila mmoja hamchukii mwenzake wala hamchoki mwenzake, hatta yamuta harama, mpaka mmoja wao afe kwa uzee. Yani ndo hawaachani tena mpaka mmoja afe kwa uzee. Wakiacha, yani mmoja akifa tayari wamekuwa wazee wote. Kwa nini? Kwa sababu pia hawa ahli kitab wajua yaliyo shida zilizoko kwa mwanamke huyu, na pale pale ziko, na pale pale kwingine ziko. Sasa utaona ameendana na yule mmoja yeye mpaka wamezeekea hivyo. Limadha? Kwa sababu yeye ashaki naye, anajua hivi viumbe ni jongo, ni jongo, ni jongo. Kama nkubadilisha basi sio kama sisi kidogo tu tukichoka tumesumbuliwa kidogo na mwanamke, pa ameweza kutaliki, tafuta mwingine, ngoja wewe tatoa taleta mwingine, haya umetia mwingine, kidogo siku mbili tatu haiwezekani, hushindwa kusubiri, toa tia mwingine. Utazunguka nyumba zote, wewe ukiwata mpaka umalizike, na bado tatizo hautalitibu. Kwa hiyo hii hadithi Mtume atupa mfano wa kuonyesha uvumilifu walikuwa nao ahli kitab, walivumilia mpaka wakazeekea wote wawili wakongwe, au mmoja akafa. Wazi. Kwa hivyo hizi ni haqaiq. Kwanza kabla kuingia kwenye mada, lazima kila mwanamume aelewe. Na ndio maana hadithi ya pili akasema hawa watu ni wapungufu. Asema Mtume sallam, kamula min ar-rijal kathir, wanaume wengi sana wametimia, wamekamilika, wamefika daraja kubwa. Wama kamula minan nisa illa Asiya wa Maryam. Hawa wanawake wawili tu ndio waliokamilika, Asiya Binti Muzahim ambaye ni imrat Firaun, wa Maryam binti Imran. Jaa fi riwaya ukhra ziada ya nyingine wawili. Lidhalika riwaya nyingine nje ya sahihain yasema ma kamula minan nisa illa arba', kaongeza tena wawili, Asia wa Maryam wa Khadija wa Fatima binti Muhammad. Hawa wanne peke yao ndo walokamilika, wabaki yao wewe oa ukiwata shore yako pako wote mapungufu. Kwa hivyo kubali ule upungufu ulionao sasa, ujazane nao pole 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 pole, sukumane nao. Haya maisha mafupi ba miaka 60 70 80 utakufilia mbali hadha. Lakini ukisema dawa ni kumbadilisha huyu, basi utabadilisha kila mara, kila mara utabadilisha. Fal insani yakun hazim, yakun aqil. Ziko kasoro kama hizi, lakini kuna mambo taban mengine ambayo kama makubwa hayavumiliki mpaka katokea talaka. Hatusemi talaka ni haramu, itabakia ni mubah kwa sababu zake. Lakini kama ni kasoro zingine za kitabia alonazo mwanamke, bora ni kumsubiria, kwa sababu kwa mwingine utazipata, kwa mwingine utazipata, kwa mwingine utazipata. Kwa hivyo hizi hadithi za kupatia kwanza ukinae hakika hiki kiumbe ni aina gani. Lidhalika ndo haya maneno an-Nawawi rahimahullah asema hii hadithi yaonesha mulatafatun nisa, kwamba mwanamume achukulie upole. Mtu ambaye kwamba njongo umwambie mlekeze, ukimlekeza kwa bari utavunja rarae, utamvunja yeye mwenyewe ni jongo. Kwa hivyo mlekeze pole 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 pole, mulatafa wal ihsan ilayhin, kuwafanyia ihsan, wasabru ala iwaji khuluqihin, na usubiri ile jongo ya tabia yao. Pengine anaweza kuwa na mdomo kidogo sumbufu, mkaidi. Tasbir ala hadha watahtasib inda Allah. Vile vile sema wa ihtimali dha'fi uqulihin, na ubebe udhaifu wa akili yao, akili zao dhaifu, beba, tahammal hayo, ila akhiri kalamihi rahimahullah. Ibadallah, baada ya kuona haya na kuelewa mwanamke ni kiumbe aina gani, sasa sharia imempa mwanamke pia hukuku zake ambazo kwamba mwanamume amtekeleze. Kama tulivyoona haki za mwanamume zilivyokuwa kubwa na tukazisikia, lakini pia vile vile mwanamume kupewa haki kubwa kisheria na kutangulizwa haki zake pia si dalili au si ruhusa atumie zile haki zake kumdhulumu mwanamke. Pia hadha la yajuz. Dhulma itabakia ni dhulma hata ufanye vipi. Sio kwamba wewe mume basi sasa una haki kubwa juu ya mwanamke akufanyie ukatumia fursa hiyo sasa kumnyanyasa. Pia hadha la yajuz. Fal umur wasat, ni katikati, huyo apate haki yake na huyo apate haki yake. Ni katika huquq za mwanamke juu ya mwanamume. Hadithi ya Muawiya ibn Haida radhiyallahu anhu alimuuliza Mtume suala. Sikiliza vizuri hizi haki, maana zimekuja baada ya sual. Akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma haqqu zawjat ahadina alayhi, ni nini haki za mke mmoja wetu kwake yeye? Hawa wake zetu yani haki zao ni vipi, tuwafanyie nini? Qala, Mtume akamwambia, an tut'imaha idha ta'imt, kile ulacho na yeye ale, kile utakachokula wewe na yeye ale. Sawa sawa, sio wewe upapie vizuri yeye umpeza kuchakaa. Ma ta'imt idha ta'imt, kile wewe sio ukaenda nje ukafusia kule ukazunguka mikahawa hii na mikahawa hii ukamaliza vizuri, nyumbani hueta za kutoka wadudu. Hadha laysa min al-adl. An tut'imaha idha ta'imt, ma ta'imt wa hiya tat'am, wa hadha min al-adl fi an-nafaqa. Kwa hivyo ale unachokula wewe mwanamume, wataksuha idha iktasait, na akivaa ukivaa na yeye avae. Kila mmoja apenda kuvaa uzuri, wa hakadha, mavazi yanayoendana na maumbile yake na hali yake. Kwa hivyo haki ya pili alimwambia nini kuhusu mavazi? Na ya mwisho akamwambia wala tadhribil wajha wala tuqabbih. Ukihitajia kumchapa, amekosa adabu, amefanya nushuz, ameasi, baada ushamuidhia, yajuzu kumchapa kidogo kwa leso, kwa mswaki, kwa kificho cha kuti kidogo ambao si cha kumvunda wala kumweka alama. Wala tadhrib, ukimchapa basi usichape uso, epuka uso. Uepuka uso, usimchape uso. Wala tuqabbih, wala usimwambie qabbahakillah, usimwambie wewe uso wako muovu, ondoka, sura mbaya. Hakuna kumwambia hivyo, la yajuz.
La yajuzu kukutusi uso, kwa sababu uso ni kiungo kitukufu kinamsujudia Allah. Ndio maana hufai kuchapa uso. Kwa nini? Inna tasjud lillah. Wala tadrib alwajha wala tuqabbih. Na ya mwisho haki ya nne akamwambia wala tahjur illa fil bait. Wala tahjur illa fil bait. Mkikosana wataka kumgura, kumkata, mgure kwenye nyumba. Yani wewe ukiteta na mkeo usitoke nyumba kwa mgura, ukamwachia baba amekuachia yeye nyumba, mimi nenda zangu. Hadha la yajuz. Au usimwambie yeye toka, mimi bakie kwangu, hapa kwangu, shika ndio nde kwenu, kwa sababu tu umemkata, umemgura. Watu wote wajue kwamba fulani na fulani wanazita na mkewe. ايش الfaida min hadha? Kwa hivyo wala tahjur illa fil bait, usimgure. Manake hajri pia ni adabu. Ukimgura mwanamke katika zile adabu aliyotuambia Allah, wahjuruhun. Ukimgura mwanamke mgure kwenye nyumba, lakini nje asijue mtu. Kumgura kwenye nyumba ulama wasema ni vipi? Yani kumgura kwenye mazungumzo, usimuongeleshe. Akikuuliza kitu kimwa, simjibu. Hiyo ndo kugura mtu nyumbani. Lakini mkitoka nje usifanye hivyo, ongeeni kama kawaida. Ukija nyumbani mgure. Hii ndo maana wala tahjur illa fil bait lianna fiha satr, walislam ya'muru ila satr wal 'iffa. Kwa hiyo hizi ndo haki alizozitaja Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye hii hadithi ya Muawiya ibn Haida radhiyallahu anha. Min alhuquq, ni katika huquq za mwanamke as-sabru ala adhaha, ni usubiri udhia wake. Mwanamke anaudhia, atakuudhi lazima. Kwa hivyo wewe ukiudhiwa na mwanamke mwanzo hata usishangae, jambo la kawaida, ni jambo la kutarajiwa. As-sabru ala adhaha wal afu anha, na akikuudhi tena umsamehe. Allah akbar. Angalia hii sheria ilivyokamilika pande zote. Mtu amekuudhi lakini akwambia msamehe, na yeye ndio alokuudhi, hata hajaomba msamaha, sheria ya kwamba wewe msamehe. Liannaha dhaifa. Hautapata faida gani wewe ukimkalia na kinyongo, simsamehe? Au pengine mwanamke amerudi nyuma hata atakuomba msamaha, hakuna, sitaki. A'udhu billah, hadha ma yanbaghi, bal min haqqiha alayk, umsamehe, hadha min haqqihi, umpatie ni msamaha. Lidhalik fi sahih Muslim, Mtume alayhi salatu wasalam kwenye hadithi ya Abi Huraira asema la yafruk mu'minun mu'mina, yani la yubghidh, asimchukie mu'min mwanamume, asimchukie mwanamke, asimchukie. In kariha minha khuluqan, akichukizwa na tabia yake moja, radhiya minha akhar, ataridhishwa na tabia yake nyingine. Kwa hiyo yule mwanamke atakuwa si lazima kwamba acha na maovu tu, la, lazima kuna tabia zake zingine za kuridhisha. Hata mwanamume akilalamika utamsikia, lakini upande fulani sitaki kumdhulumu, hapo hapo yafanya vizuri. Sasa wewe jikumbushe hayo. Ukijikumbusha hayo itaziba hii kasoro unaisimulia, unaiona. Ndo Mtume akakataza la yafruk, usimchukie. Na ni katika kutomchukia ni umsamehe basi. Usimkalie na kinyongo mwanamke, ni umsamehe akiteleza kwenye hukuku zako. Wa hakadha in radhiya min in ghadib in kariha minha khuluqan radhiya minha ukhra, akitukizwa na tabia nyingine lazima kuna tabia nyingine mwanamke atakufurahisha, labud hatakuwa na maovu peke yake. Kwa hiyo wanadamu wameambiwa mwanamume ajiliwaze na hii tabia. Taib, min alkhuluq, katika haq ni katika hukuku za mwanamke taalimuha umura diniha, taalimuha umura diniha, umfundishe dini yake. Sikuketiwe kuliwe kukilaliwa huliwa kukilaliwa, fanya masherehe haya na fanya masherehe haya, si usijue hayo tu. Ni haki yake yule mwanamke umpatie taalimu ya dini, imma mubashara wewe mwenyewe au biwasita umpeleke kwa mwalimu. Hadha hu. Kwa hivyo ni lazima umtayarishie mazingira ya kusoma, ni haki yake ya uke wewe mume umfanyie. Kwa mfano, an yuhdhiraha fi majalis alilm, amtukue ambebe ampeleke kwenye vikao vya ilmu, asikize ilmu. An yuwaffira laha alwasail mathalan, umtayarishie wasila za kusoma, mnulie vitabu, mnulie kalamu, umbebe, umpeleke, umrudishe. Ni kazi labud tasbir alaiha. Lakini kama wewe una akili, tahtasib inda Allah, hii amali unayoifanya hii itarajie kwa Mola wako utapata thawabu. Mtu ufanya hivyo, asiseme ni kazi hii bwana.
Wafir la, hata kama huwezi mtayarishie mwenye kumbeba, kumpeleka, kumrudisha wa ghairi dhalik, takun laka ajr, kwa sababu anta tuallimha biwasita, hata kama siwe mwenyewe ni mwalimu. Na yale madogo madogo mengine wewe mwanamume nyumbani utamfundisha. Hii ni haki yake umfanyie. Lidhalika utakuta kwenye Uislamu afqahu nisa, wanawake wenye elimu zaidi wanawake gani? Wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mume wake huwafundisha. Kwa hivyo wanawake wa Mtume ndio wakawa afqahu nisa alalam. Na wa kwanza wao walikuwa ni Aisha radhiyallahu anha wa ardhaha, na ndio maana Aisha radhiyallahu anha alikuwa akisema ni'ma nisa nisaul ansar, wanawake bora ni wake ansar. Ubora wapo ni upi? Ni kujipamba na mengine? Ha, ubora wao wasema lam yamna'ahunna alhaya an yatafaqahna fi din. Huu ndio ubora mwanamke usifika nao. Haya haikuwapinga wao kusoma dini, masuala wakiuliza dini wakisoma. Kwa hivyo wakasifiwa wanawake kwa masala hayo, na wanawake wa Kiansar walikuwa mutaallimat, na ndio maana wakasifiwa. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi ya Malik ibn al-Huwairith, walipokuja kwa Mtume wakakaa siku 20 wakasoma. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaona wanatamaa, wametamani nyumbani, akawaona nyuso zao, akawaruhusu akawaambia irji'u, sasa rudini kwenu. Lakini akawapa huu wasia, akawaambia nini? Irji'u ila ahlikum, rudini nyumbani kwa watu wenu wa nyumbani, yani kwa wake zenu na watoto wenu. Fa'allimuhum, hii ni amri sasa Mtume atoa, fa'allimuhum, wafundisheni hii dini mliokuja kusikia hapa kwangu. Kuja msikitini kwa Mtume wakabeba. Sasa Mtume awaambia wa'allimuhum, mwendeni mkawafundishe nyumbani. Wamuruhum, na muamrishe mema. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wewe waja msikitini halaka ngapi? Pengine kwenye umri wako umekaa halaka zaidi ya 1000. Ukitoka msikitini ushawahi kumshika mkeo, hebu keti hapa, leo nimesikia faida kubwa, wacha nikupatie. Lakini mabakhili sisi. Ubakhili si wa pesa tu, hunu pia ni ubakhili, ubakhili wa tabia. Ma yukallifu, ile faida ukaibeba ukamfikishia na ahli yako na mtoto wako, takul laka ajr. Na Mtume akwambia waallimuhum, umwafundishe. Na huku ndio kufundisha wanawake, si kuketi kupikwa. Wewe wahesabu mambo ya kupikwa, kumechelewa kupikwa, chakula kupika vizuri, kelele kubwa nyumbani utafanya. Mbona mpaka sasa bado sijatayarishiwa hivi, sijatayarishiwa viatu, sijatayarishiwa nguo. Na haya mengine pia wewe usilalame haya na haya mengine tayari uliza, mbona haukwenda halqa leo? Leo umeleta faida gani? Na wewe utukue ulete. Hivi ndo maisha yanavyoishi baina mume na mke. Na hukuku mwajua zina mushaha, atakwenda kukushika koo mwanamke akwambia Rabbi muulize huyo kwa nini hakunitayarishia mazingira kusoma. Utajibu nini wewe? Wa hadha min haqqihi alaykum, fanyie. Kwa hivyo intabih ala nafsik, jitanabaisha nafsi yako na ujiadhie nafsi yako. Min alhuquq, katika huquq za mwanamke kumfanyia almuhafadha, amruha ni umwamrishe mwanamke an yuhafidha ala din, wa min ahammiha as-salah. Muhafadha ala as-salah. Allah Allah, usimwache mke wako hasali ama husali wakati wa mwisho sala yaenda zake ndo mbio anakimbia. Wa hadhi min al-akhta. Utakuta mwanamke hupika mpaka karibu na alasiri, humwandaa bwana tu hayamaliza. Ukimuuliza leo ushasali ya dhuhuri bado, hata endapo kuoga hata endapo kusali saa 9. Yuakhiru sala an waqtiha. Kwani wewe kuandaa wewe ni karamu ya watu 10? Kupikwa nini masaa yote? Nasallallahu alaihi wasalama. Kwa hivyo inavyotakikana muhifadhi mwanamke asikose sala yake. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia wa'mur ahlaka bis-salati, muamrishe watu wako nyumbani, waamrishe sala, mkeo, watoto wako, mamako, babako, wote ni ahlak, uamrishe kusali. Kisha Allah akatuambia, akatukumbusha, sio waamrisha watu alafu wewe hufanyi. Ndio akasema wastabir alaiha, na wewe mwenye kuamrisha wao kusali, swali na uisubirie, kwa sababu swala ni mzito. Haiwezekani wewe watoa watoto nende msikitini, wewe umetanuka nyumbani umelala. Hii wastabir alaiha, waambiwa wewe mwenye kuamrisha. Ndio wale waamrishe, lakini Qur'an imekwambia na wewe wastabir alaiha, ujifunge kuisubiria swala wewe mwenye kuamrisha, kwa sababu pia ni ngumu. La nas'aluka rizqan ila akhir al-aya. Kwa hivyo Allah atutaka tufanye hivyo, wa'mur ahlak. Ushafuatilia mambo ya sala ya mkeo, ni haki yake juu yako, mfuatilie. Wewe keti ulize mengine tu utakwenda kuona. Haya mbona hufuatilii? Fallah Allah.
Hizi ni aya ziko sarih na lazima uzikubali. Na vile vile aya nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Kumuokoa mwanamke na watoto wako na moto, kumuokoa vipi? Ni kusimama na wao kwenye taa sawa sawa, ukahakikisha wanafuata maamrisho ya Allah na wanaepuka makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam atuelezea fadhila la hili jambo. Angalia hii hadithi imebeba fadhila kubwa. An Abi Huraira wa Abi Sa'id al-Khudri, hawa masahaba wawili wamepokea hii hadithi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, idha stayqadha ar-rajulu min al-layl, mwanamume akishtuka usiku akaamka usiku, wa aiqadha imra'atahu, kisha akamwamsha na mkewe, amka usiku, fasalla ya rak'atayn, wakasimama wote wawili wakasali rak'atayn, imma kila mtu kivyake au kwa jamaa wote wawili, zote wamesali. Almuhimu wasali rak'atayn. Raka mbili dakika ngapi? Si taklifu, rak'atayn tu. Sasa sikiza thawabu zake. Mkisha kusali rak'atayn wewe na mkeo, kutiba, mutaandikwa nyinyi wawili minadh-dhakirin Allah kathiran wadh-dhakirat. Billahi alaykum, hii thawabu nani aweza kukaa kumdhukuru Allah dakika 10 tu asishughulike? Hatuwezi. Sasa utapata daraja ya adh-dhakirin Allah kathiran wadh-dhakirat kwa amal kama hii ndogo nyepesi bora. Lakini twashindwa, hatuamshani sisi wanaume na wanawake tukakumbushana kwenye shughuli kama hii. Rawahu Ibn Majah fi sunani. Kwa hivyo hizi ni fadhail adhima zimewekewa kwa nani? Mume anayemkumbusha mke swala. Lakini ujue wewe ukighafilika na haya, hata siku moja wewe hujaliwi kumwamsha mke wako inuka swali witru, ngara tatu za witru, wewe mdhulumu haki zake na utaulizwa. Lidhalika angalia Mtume sallam alikuwa akiinuka kisali tahajjud yake, akimaliza akimgusa Aisha au mke wake mwingine yoyote, amka kumi fasalli, inuka sasa usali karibu adhan alfajr. Akamwamsha mwanamke akasali witr. Na hii ndio inavyotakikana, kama ile hadithi nyingine Mtume alivyomwombea Mungu, rahimallahu rajulan qama min al-layli fasalla wa ayqadha ahlaha fa in abat nadahat ala wajhiha al-ma. Mwanamke akikataa mrushie maji, wameinuka sali rak'atayn faqat, kam laka min al-khair, wa hadha min haqqiha alayk, ni haki yake umwamshe umkumbushe. Na sasa utakuta tumedhulumu wanawake haki nyingi pia sisi, minha hadhihi alhuquq ambazo kwamba kila mmoja atakuja kuzishikilia kesho akhira kwamba hakufanyiwa. Min alhuquq, katika hukuku za mwanamke, adamu sahar anha kharija am dakhil albayt, kutokesha ukakesha ukamtupa yeye, ima ukeshe nje ya nyumba uende huko wewe uzunguke na marafiki zako huko yeye mpaka usiku masaa 6 7, mwanamke akungoja wewe bwana mkubwa. Na ukija ukifunguliwa mlango hufai kuulizwa suala. Ukiulizwa suala wewe utafasiri kwamba huyu sasa ataka kunitawala. Hadha minas safa, huu ni usafihi fulani wa mwanamume anao. Wewe tayari ushavunda haki za wenyewe na umekuja umeulizwa pia mbalaya. Hadha min aljahl bila shaka. Kwa nini kukesha nje kumwata mwanamke peke yake nyumbani? Hadha la yajuz. Walaysa, na umemdhulumu haki yake. Na vile vile kukesha ukiwa ndani ya nyumba ukamwacha. Kuna wengine wako ndani ya nyumba lakini wamekesha kama wakesheo, na ima ameshughulika na mubaha zingine, ukesha na uraibu wake, amekwenda pengine sitting room kule, ni balcony nje, hula uraibu wake, wewe kwenda kalale, yeye uko nje, ama angalia simu ama angalia sinema. Mwanamke ketizie pokea maskini ya Mungu mngojee, ana shughuli nyingine. Hukesha ndani ya nyumba wengine, nasallallahu alaihi wasallam. Lakini hizi ni haki tutakwenda kuuliza, wallah, haziende bure. Nitawapa mfano mdogo uliotokea kiufupi. Abdullah bin Amr bin al-As, hii hadithi fi sahihain. Babake alimuozesha mwanamke. Baada ya wiki akampitia yule mwanamke akamwambia, vipi mume wako, yani shughuli zake mwaishi vipi? Akamwambia, huyu kijana wako paka sasa hajanigusa toka nione. Babake akashtuka, akaenda kumshtaki kwa Mtume sallam, nimemwozesha huyu mwanangu mpaka sasa hajafanya chochote kwa yule mwanamke. Akamwita Mtume akamwambia, wafanya vipi? Akamwambia, mimi mchana huwa nafunga, usiku nasali. Mtana uko saum, mtu akifunga hafai kumgusa mkewe, sio? Usiku husali. Mwanamke yuko kitandani. Huyu alikikesha na ibada, hakeshi na uraibu.
Yuko ndani ya nyumba lakini amejitenga na mkewe, yuwakesha kwa ibada, hasa kusali, si ibada kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia maneno akamwambia, ya Abdullah, inna lizawjika alayka haqqan wa libadanika alayka haqqan ila akhir al. Utaulizwa hii ni haki mkeo. Na huyu yuwakesha na ibada, kefa anaokesha kwa mubah, hun sahali, kefa anaokesha kwa haramu. Nasallallahu as-salamata wal afia. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullah li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna yarda, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Thumma amma ba'd. Ibadallah, min huquq al-mar'a al-idhnu laha fi al-khuruj min al-bayt lihajatiha. Akikuomba ruhusa mwanamke ana haja zake za kibinafsi, ataka kutoka, haifai kumkataza. Haifai kumkataza. Mtume ametukataza tusiwakataze ruhusa wakituomba, bora tu idha kanat lihaja. Masharti mawili, kwanza kwa kuna haja au dharura ya kutoka. Ashartu athani, akitoka atoke kisheria inavyomtaka na hijabu yake kamil. Haya masharti mawili yakipatikana haifai kumnyima ruhusa, makosa. Fi hadith Ibn Umar radhiyallahu anhuma, Mtume alayhi salatu wasallam asema, idha sta'dhanat imra'atu ahadikum ila almasjid fala yamna'aha. Mwanamke akimuomba mumewe ruhusa ataka kwenda msikitini, basi asimnyime ruhusa, haifai kumwambia hakuna kwenda. Bora tu kwenye hadithi inda Abi Daud Mtume alisema nini? Waliyakhrujna tafilat, wakitoka watoke katika hali hiyo tafilat, yani waepuke zina, waepuke urembo wakitoka, watoke na mavazi yao ambayo si marembo, kama mavazi ya kuchakaa kidogo ambayo hayana urembo, si ya kuvutia. Akiwa atafanya hivyo na ni haja, haifai kumkataza. Na yeye kwenda msikitini ni haja, ana haja kuja kusikiza ilmu msikitini, ni haja kuja kufanya ibada pia ni haja. Na ulama wakakisia haja nyingine zozote, kwenda madukani kutafuta haja zake. Sasa nyingine mwanamke huwa ana haja zake za hasa, utakwenda wewe mwanamume ukamtafutie, hadha min aljahl. Ni wewe uangalie namna ya kufanya ahwal fulani, utamwatia mwanamke atakwenda atafanya, bora tu kwa nidhamu fulani na ruhusa fulani, au maeliano wenyewe mueleane mwanamke kwamba baba mimi siwezi, utanifanyia wewe sasa mambo mbali. Lakini akikuomba ruhusa hufai kumkataza, ni haki yake umpe, ikiwa atachunga nidhamu za kutoka. Idhale kwenye riwaya nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia wanawake, qad adhina Allahu lakunna, Allah amewaruhusu nyinyi mtoke, an takhrujna, mutoke, lihawaijikunna, kwa zile haja zenu hasa. Hata kumzuru jirani, hata kumzuru mzazi, we hakuna kutoka. Ukiingia hapa kuna ruhusa. La. Wengine humkataza mpaka kwenda kuzuru rahimu yake, akamkata mwanamke na watu wake wote. Ni sawa atakusikiliza, atabakia nyumbani, lakini hadha wallahi min adh-dhulm. Wewe mtenga na jamaa zake, wa hadha la yajuz. Ni haki yake na yeye kuwaunga jamaa zake. Mwisho, na hii ndo muhimu sana kuelewa, ni hivi, haki ya mwisho ni kwamba muamalatuha bil khuluqil hasan, ni uamiliane na ule mkeo kwenye maisha yenu yote kwa tabia mzuri, al khuluqul hasan. Na nitawasomea sasa, sikilizeni vizuri huu mfano wa mmoja katika imamu wa salafu salih, ni mfano waqiiyan kwetu, waonesha ni vipi tabia njema kwa mwanamke. Maana watu wengi wanaona tabia mzuri kwa mwanamke ni kutomuudhi tu, ama damu simuudhi na msemeshe vizuri basi. La, haitoshi hapo, kuna na mengine ya udhia uyabebe. Kwa hivyo tabia bora kwa mwanamke sio yeye kwamba ati wewe humuudhi tu, la, usimuudhi na umbebe akikuudhi. Hiyo ndo tabia bora, na umbebe yeye akikuudhi. Sikiliza hichi kisa, fihi ibra. Abu Uthman rahimahullah an-Naisaburi rahimahullah, al-Hafidh al-ma'ruf. Abu Uthman aliulizwa siku moja suala, ni amali gani wewe waitarajia sana mbele ya Allah itakwenda kukufaa kesho akhira? Hiyo amali waitarajia ni bora kwako. Akamwambia yule aliyemuuliza, kuntu fi sabwa, mimi nilipokuwa kibarobaro, yajitahidu ahli an atazawaj, wazazi wangu walikuwa nifanye bidii, oa oa, Faaba, mimi nilikuwa nikikataa. Abu Uthman anasema yeye alikuwa akikataa. Na hii ni desturi ya salaf kitambo maarufu. Kiona barobaro walikuwa wanawahimiza waoe. Sasa ni aks. Sasa ni barobaro husukuma wazee. Zamani ni wazee husukuma vijana kuoa. Kulipokuwa tawakkuli kwa sawa sawa na kila kitu. Leo aks. Kijana sharti kitaka kuoa kutoke vita nyumbani. Maaraka. Amsukume mpaka mfikishe kona. Wa hadha ma yajuz min haqqihi. Lidhalik tazama hapa. Asema watu wangu wananisukuma nioe, mimi nakataa, mimi sitaki. Lakini akashindwa na kiswa kimoja. Asema siku moja, kiufupi khulasa ni kwamba alinikujia mwanamke mmoja akaniambia, ya Aba Uthman, inni qad hawaituk, mimi nimekupenda, wa uridu an tatazawwajani, nataka unioe. Hata kifahisha la, mimfuata bwana ya imam, mimi bwana nimekupenda, nataka unioe. Abu Uthman akamhurumia maskini. Asema fa kallamtu abaha, nikaenda nikamzungumzisha babake, wa kana faqiran, na alikuwa babake maskini fuqara. Fafarih, alifurahi sana kutaka kumuoa binti yake. Fazawajani, asema kaniozesha. Sasa sikiliza mtihani. Qala falamma dakhaltu, falamma dakhalat alayya, nilipoletewa mke wangu sasa nakutana naye mara ya kwanza, akaona maajabu. Asema rahimahullah, akasema raaituha aura arja mushawwaha, ana aibu tatu. Mwanzo ni aura, jito moja haoni, ni tongo, aona atumia jito moja tu, moja halioni. Ni arja, akitembea anagutia kiguru, guu moja kiguru. Wa mushawwaha, na maumbile yake hayakukamilika. Huyo ndo mwanamke alomfuata. Akamwambia hivi. Abu Uthman akasema hapa sasa kuna mtihani. Alipoona hali ile akasubiri. Sikiliza rijal sawa sawa, asema wa kanat limahabbatiha li yamna'ni hatta min al-khuruj. Vile mwanamke vile ana kasoro zote hizo, lakini vile alivyokuwa akinipenda hataki hata nitoki. Sasa Abu Uthman ashindwa, akasema fa aqud, akiniambia sitoke mimi nakaa nyumbani. Kwa nini? Sikiliza watu wenye fiqh sawa sawa. Ana aqud, asema hifadhan liqalbiha, na uhifadhi moyo wa mwanamke asichukie, asikasirike. Na muhifadhi moyo wake asikasirike. Nilikikaa nyumbani, lakini asema mwenyewe wala udhihiru laha min albughdhi shay'a, simuoneshi hasira yote, lakini ndani ya moyo asema kaanni ala jamri alghadha min bughdhiha, vile namchukia huku ndani na kifua changu cha tokota, vile ninavyomchukia, lakini nikafinya moyo wangu sikumdhihirishia kama namchukia, na akiniambia sitoke sitoki, nakaa. Leo utasema huyu sasa huyu kufanywa wewe ndio mke, ndio lugha zetu. Akakaa. Baada ya hapo akasema fabaqitu hakadha, nikaishi na yeye hivi na ulemavu wote huo 15 sana. Akamsubiria miaka 15, akamsubiria. Asema hatta matat rahimahullah, akafa. Sasa suala yake jawabu ni asema fama min amali shay'un arja indi min hifdhi liqalbiha, hakuna amal naitarajia kesho mbele ya Allah kama hii mimi kuhifadhi moyo wangu. Namchukia, namchukia. Billahi alayka, si rahisi mwanamke mushawwa arja, nani atakubali leo hii? Nyinyi mmenifanyia khiana bwana, hamkuniambia masala ilikuwa hivi kadha kadha kadha. Usabar wa hamalaha. Na hii ndio husnul khuluq. Yani si kwamba wewe ni kumuudhi mwanamke na umbebee udhia na kasoro alonazo na kila ukazibeba kama alivyobeba huyu Abu Uthman kasoro zake zote na akazidi mpaka akamzika mke wake. Hadha min husnil khuluq. Ndio Ibn Qudama mwisho kumaliza asema qala salaf i'lam, jua annahu laysa husnul khuluq ma'a almar'a kafful adha. Tabia mzuri na mwanamke sio wewe kutomuudhi tu, bal tahammulul adha minha, bali uendelee mpaka uweze kubeba mazito na mabaya yanayokufanyia na tabia mbaya akikuonesha ubebe. Walhilmu ala taishiha, na mchukulie upole ule utovu wa akili wake usubiri. Iqtidaan birrasul, kumfuata Mtume sallam. Mwisho akasema kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam nisauhu yuraji'na, Mtume wake zake alikuwa akimjibu saa nyingine, akimwambia kitu anamjibu mume wake, basi ananyamaza, anamwachia. Utajibiwa pia wewe, jitayarishe. Mwisho akasema watahjuruhu, sio yeye mwanamke akamgura Mtume. Yule maana akamwambia kuanzia na leo na mimi sikusemeshi tena. Akamgura Mtume sallam al-yawm wal-laila, Atakaa hivyo mpaka usiku ndo watasikizana na mkewe. Na ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya, mimi na wewe, mimi pengine nikifuriwa jisaji moja tu nyumbani nitatingisha nyumba mzima. Mbona wanifuria furia? Mbona kadha? Mtume likigurwa yeye usiku mzima na mchana mke wake hamsemeshi, wa maadhalika hakuna anayejua, wa maadhalika maisha yanaendelea kama kawaida. Fallah Allah, hadhi huquq muhimma. Na si hizi tu, ziko nyingine kama mfano, na mimi nimefanya bidii nifupishe sana kumaliza kwa sababu sitaki kufanya khutba nyingi kwenye hii mada, haitakwisha. Kwa hivyo mimi ninavyowaomba Allah Allah, kila mmoja achunge mipaka yake, mwanamume achunge mipaka yake, mwanamke achunge mipaka yake. Tukirekebisha haya na tukisuluhisha biidhnillah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala atatia tawfiq, atatia baraka kwenye majumba yetu. Allahumma izz al-islam wal muslimin, wa dhil ash-shirka wal mushrikin, wa dammir a'da ad-din. Allahumma ansur dinak wa kitabak wa sunnata nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.